Msalabani mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ninakuinua juu, ninasema asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakuinua juu Bwana, maana ipo nguvu ndani ya damu yako. Ipo nguvu ndani yako Bwana, ipo nguvu. Jina lako lina nguvu, damu yako ina nguvu, na nguvu ya msalaba ina nguvu pia. Ina nguvu Bwana. Risherebo sendere karabo shentere paserebo shonto rinderebo sanda rapa shenderebo sanda rapanda rabo sonto rinterebo shendere panda rabo sonto rikanda rabo sente repa sherebo sanda rapa sherebo sondo rondo robo sente. Ninakuinua juu, mwamba wa kale, mzee wa siku, mzee wa hukumu, simba wa Yuda, maji ya uzima ni wewe Bwana. Rishanda rabo sondo ripanda rabo sente rikanda rabo sonto rishende rebobo sanda rapa sherebo sente rikanda rabo sonto ripanda rase rebo shonto rinte rebo shanda rikondo robo sende repanda rabo sonto rishanda rabo sondo rikanda rabo sente. Tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu, tunakuinua juu Alfa na Omega, tunakuinua juu mzee wa siku, mzee wa hukumu, niko ambaye niko. Tunakuinua juu, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa, ni wewe unastahili kuinuliwa. Pokea sifa, tunaishusha miungu mingine. Sifa zetu hatumpi Baali, sifa zetu hatuipi miungu, sifa zetu hatumpi Lusifa. Tunakupa wewe Mungu uliyekufa pale msalabani, tunakupa wewe Mungu uliyechana na kupasua bahari ya Shamu ukavusha taifa la Israeli. Tunakupa wewe Mungu uliyenunua wanadamu kwa damu yako ya thamani pale Kalvari, na leo hii umetufanya kama taifa lako takatifu. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, wewe ndiye Mungu tunayekutukuza, Mungu tunayekuinua, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Wewe ndiye Mungu, Mungu tunayekupenda. Baba, pokea sifa. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea sifa. Tunakupenda, wajua mioyo yetu. Tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu, maana tunamaanisha haya toka katika vilindi vya moyo wetu. Rishandarabosentrekaraboshende riposoroboshenda rantarabosondo rikapasentereboshondo ripandarabobosondo rikanda rashenderebosantaraboshonto. Ni wewe Mungu unayetupenda, na ndio maana unaandaa kanisa lako takatifu kwa kuwa unyakuo umekaribia. Bwana, hupendi kuona watoto wako akipata shida katika dhiki kuu ile ya mwisho, hupendi. Ndio maana Bwana umetoa taarifa, umeonya makanisa yako kupitia Roho Mtakatifu, watu watengeneze njia zao, kwa kuwa Bwana unakaribia kurudi. Rinda raboshente repasereboshonto shanda rabosonto rikarabobo senterente sanda randa rabosondo ripashende rebo santa ranta rabosondo. Ni wewe Bwana, sante kwa upendo, sante Mungu wetu, sante Simba wa Yuda, sante Mungu mwenye nguvu, sante Bwana wa mabwana, sante Mfalme wa amani, sante Bwana Yesu. Sante, sante Mungu wa rehema. Ninaikabidhi siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu. Ninaharibu kila michoro ya uovu kinyume na mtu huyu Baba. Ninawafungua watoto wako kwa kuwa umenipa mamlaka ya kufungua lolote duniani na kufunga Lolote duniani, ninafungua kila aliyefungwa Baba, ninamwachilia huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachia amani yako ikatawale ndani ya mioyo yao, maana wewe ndiye unayetupa amani, amani ambayo iliyo juu, amani ambayo ni ya muhimu, amani ambayo ulimwengu huu hauwezi kutupa. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Tunaomba tuanze na wewe siku ya leo na tumalize na wewe siku ya leo ukiwa kama Alfa pamoja na Omega. Sante Baba, sante Mungu wa rehema. Nimeomba na kushukuru kwa jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho mbinguni juu na duniani pia, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Bwana, sante Bwana, sante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu limebeba kichwa cha somo linasema, je, utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Narudia tena, je, utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Siku ya leo nimejikuta nimepigiwa simu, na hili pia lilikuwa ni moja ya swali, mtu alikuwa na utata, lakini vile vile kuna mwingine amenitumia audio na yeye pia akiuliza swali hilo hilo. Nikajikuta tu Roho Mtakatifu akiniambia nenda kawafundishe, wasaidie ili waweze kujua, je, watajuaje kama wanaongozwa na Roho Mtakatifu? Maana huyu wa pili aliyenitumia audio ameuliza sasa, je, wasionena kwa lugha hawana Roho Mtakatifu? Maana mimi natamani kunena kwa lugha, nimejikuta nanena tu nikiwa ndotoni, yaani nitanena nitanena mpaka naamka, nikiamka tu kunena kumeisha. Sasa je, mimi nina Roho Mtakatifu? Kwa hiyo nikaona acha basi Roho Mtakatifu aweze kusaidia kufundisha somo hili. Huenda na wewe pia una swali kama hili, umejikuta huko njia panda, unashindwa kujua, je, na mimi? Maana mmesikia kwamba wale ambao neno la Mungu unasema wale wasio na Roho wa Bwana sio watoto wa Mungu, yani sio wana wa Mungu. Kitu cha kwanza lazima uwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ni signal inayokutambulisha wewe ni taifa takatifu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Akai eneo ambalo sio takatifu, akai eneo ambalo ni chafu, akai eneo ambalo halina utakatifu. Na ndio maana wale wana wa Mungu wote lazima wapokee Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukisoma katika kitabu kitakatifu, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 mpaka wa 11 unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hilo ndio neno la Mungu. Sasa tunaambiwa, je, utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Lakini kabla ya yote, labda tujue au tuchambue Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu tunaambiwa kwamba ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu na yeye pia, kwa lugha nyepesi, na yeye pia ni raia wa mbinguni kama wewe ulivyo raia wa mbinguni, kwa sababu wote tunamtumikia Mungu. Ila sasa Roho Mtakatifu Alikuja duniani ili atusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu alikuja duniani ili kutusaidia tumjue huyu Yesu. Ndio maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anamfunua Yesu. Ndio maana mtu unaweza ukawa Yesu hata hujawahi kumuona, umemsikia tu, lakini unaenda kwenye maombi, unanena kwa lugha, unaomba, unabubujika mpaka na machozi, na mwingine mpaka mnapitia majaribu, mnapitia mapito, mnapitia vikwazo kwa ajili ya wokovu, lakini pamoja na yote bado mmeshikilia wokovu, bado mnasema Yesu siwezi kumwacha. Kwa nini? Ni kwa sababu unampenda. Kazi ya Roho Mtakatifu kumfunua Yesu na kumfanya umpende. Ndio maana tuliambiwa kabisa kwamba kipindi kitakachokuja hiki ambacho tunaishi utatu wa tatu, ambao baada ya utatu wa tatu tunaambiwa kanisa la Bwana litaondolewa duniani. Na hiki kipindi tuliambiwa kabisa kwamba hamtaweza kudumu wenyewe, kustahimili mikiki ya shetani, kushinda majaribu pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu ujio wake duniani ni kutusaidia tuvuke majaribu, tushike imani, tushike wokovu, ili hata vita vinaposimama tusiweze kumwacha Yesu, tuweze kusimama imara na huyu Yesu anayekusaidia. Huo ujeuri wa kumng'ang'ania Yesu sio wewe, bali Roho Mtakatifu aliye ndani yako amekusaidia, ndiyo kazi yake. Na ndio maana unaweza kukuta unapitia mapito na majaribu, lakini bado una amani, bado una furaha. Ile furaha na amani ni Roho Mtakatifu amekupa. Roho Mtakatifu anakusaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mapito haya unayoyapitia ni kwa sababu ya imani yako umwache Yesu. Mapito haya unayoyapitia ni kwa sababu kuna sehemu nzuri unatakiwa kufika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua kesho yako, anajua hatima yako, anajua wapi unaenda. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni macho yetu, Roho Mtakatifu ni kinywa chetu, maana tunaambiwa mtasimamishwa kwenye masinagogi, mtashtakiwa, msitafakari na kuwaza mtajibu nini. Roho Mtakatifu atawasaidia kujibu, ndio kazi yake. Ndio maana huyu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Bwana aliwaambia hawa mitume wakati anapaa, aliwaambia hawa mitume siku ambayo Yesu anaondoka duniani baada ya kufufuka. Tunaona kwamba wingu lilifunguka na Yesu alipaa angani, alipaa angani. Lakini wale Wagalatia walibaki wanamshangaa, wale mitume wake walibaki wanamshangaa. Walipokuwa wanamshangaa, tunaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe walisimama pembeni yao wakawaambia, huyu Yesu mnayemuona anayepaa angani kama alivyopaa hivi, atarudi tena kunyakua kanisa lake akitokea mawinguni. Na ndio maana tunaambiwa parapanda ikipigwa, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako atakufunua macho ya rohoni, atakufunua masikio ya rohoni, utasikia ile sauti parapanda imepigwa na utamuona Yesu mawinguni. Ndio maana wale watu walio na Roho Mtakatifu wenye wokovu watakatifu watapokea miili mipya. Na ndio maana tunaambiwa wale wasio na Bwana, wale wasio na Roho Mtakatifu wanaitwa sio wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawana Yesu, hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata parapanda ikipigwa hawatasikia parapanda, masikio yao yatakuwa yamefungwa kwa sababu sio wana wa Mungu, na wala macho yao yatakuwa hayajafunuliwa, hawatamuona Yesu. Na ndio maana baada ya unyakuo wengi wataenda vituo vya polisi, wengi watalia na kutafuta ndugu zao, lakini wale ambao wanasoma neno la Mungu na wamebaki watajua kwamba unyakuo umetokea na kanisa la Bwana halipo. Sasa basi, Yesu aliwaambia mitume wake, msitoke nje ya Yerusalemu mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Alijua kinakuja kipindi ambacho nitamwaga Roho Mtakatifu mpaka watoto wadogo watatabiri, mpaka watu wengi watakuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati ndio huu wetu sisi. Na ndio maana kupitia sala ya toba, ukimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari pale unapokea vitu vitatu. Kitu cha kwanza, jina lako linafutwa katika kitabu cha kuzimu na mauti, linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Kitu cha pili, unakuwa Umempokea Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, unakuwa umempokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa ameingia ndani yako, umempokea, yani ile ahadi ya Roho Mtakatifu na wewe unampokea kwa kupokea tu, kwa kumkiri tu Yesu unakuwa umepokea. Ndio maana upako tunaupata kupitia kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini inakuja nguvu sasa za Mungu, maana upako wa Mungu tunaupokea tukimkiri tu Yesu. Lakini nguvu sasa za huyo Mungu ziwe ndani yako mpaka zidhihirike katika ulimwengu wa mwili. Hapa ndio kuna tatizo, kuna shida. Hapa lazima ujitume, hapa lazima ufanyie kazi, hapa lazima uhakikishe kwamba unajituma ili nguvu za Mungu sasa zionekane. Ndio maana mtu aliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake amempokea Yesu. Au kitu cha tatu, Yesu anaingia ndani yake. Yesu anaingia ndani yake. Kwa hiyo anakuwa amempokea Yesu, amempokea Roho Mtakatifu, na jina lake limefutwa kuzimu, limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Hivyo ni vitu vitatu huyu mtu anavipata. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa anauliza, je, utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Maana mwingine anasema sasa mimi naishi sawa, nimempokea Yesu sawa, lakini sasa nashindwa kujua, je, Roho Mtakatifu yupo ndani yangu au hayupo ndani yako? Roho Mtakatifu yupo ndani yako, ulimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa sasa, mchochee huyo Roho Mtakatifu ili adhihirike mwilini. Hata watu wakikuona mwilini wanajua, ah, huyu tayari ni Roho Mtakatifu ndo anamuongoza. Lakini usipomchochea, yule Roho Mtakatifu atabaki ndani yako kama dormant, atabaki ndani yako kama hayupo. Ni kama mfano, tuchukulie mfano, unakuta, tuchukulie tu mfano ambao kidogo huu mfano ni mwepesi. Unakuta mtu anaweza akawa ana mkaa, alafu huu mkaa upo kwenye jiko hauna moto, alafu mtu mwingine ambaye ana moto, maana tunaambiwa Roho Mtakatifu ni moto ulao. Ndio maana Bwana alisema, ni kweli mmeona magugu yameota, mlipanda lakini na magugu yameota, ila msiyang'oe haya magugu, yaacheni kwanza, nitamtuma Roho wangu. Huyu Roho akija ni moto ulao, atateketeza, atatenga ngano na magugu, ataziteketeza. Ndio maana Roho Mtakatifu kwa jina lingine anaitwa moto ulao. Na sisi kwa kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, ndio maana na sisi tumekuwa moto ulao. Ndio maana tunaambiwa huwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, anatumia kinywa chetu. Na ndio maana ukitamka fire kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, ni kweli unawaka. Ndio maana shetani anahangaika sana kuwafanya watu wafungwe ili wasijue mamlaka yao, utiisho wao, ili wasitembee kama vile Mungu anavyotaka kwa viwango vile ambavyo amevikusudia. Kwa hiyo sasa unakuta huyu mtu ambaye ana jiko la mkaa ameweka mkaa wake vizuri kabisa, lakini baada ya kuweka mkaa vizuri, akatokea mtu mwingine akampa kipisi cha mkaa kimekolea sana, akamwambia hiki kiweke hapa juu, ninakwenda sehemu, nikirudi nataka nikute hili jiko lote limekoa. Huyu mtu atafanyeje? Atakichukua tu kile kipisi cha mkaa kile kilichokoa, atakiacha pale pale kikue chenyewe, kitambae chenyewe, moto wake mwenyewe, au atachukua kitu atapepelea? Jibu ni kwamba atachukua kitu atapepelea ule moto. Kwa hiyo akipepelea ule moto, kitendo cha kupepelea ule moto utasambaa, utasambaa, ule mkaa utashika moto, utashika, na huyu aliyemwacha akirudi katika mizunguko yake, akirudi atakuta mkaa mzima umefanyaje? Umewaka moto. Ndio maana Mungu anachotaka tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunampokea moto ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa huyu tumchochee. Ndio maana mnaambiwa msimzime yule Roho wenu Mtakatifu. Kumzima ndio hapa ambapo wengi sasa wanampokea Roho Mtakatifu na mwisho Roho Mtakatifu anazimika na mwisho Roho Mtakatifu anawaacha. Maana kitendo cha Roho Mtakatifu ni kukuacha, ni kwa sababu mwili wako sasa, ulipomkiri Yesu ulikuwa msafi, sasa umeanza kuuchafua mwili wako, na Roho Mtakatifu ni mtakatifu, akai sehemu ambayo ni chafu. Ndio maana unakuta mtu alikuwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akamwacha.
Lakini sasa embu tuje tuone, je, utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Inawezekana unaishi sawa, inawezekana Roho Mtakatifu anakuongoza sawa, lakini hujui. Nitajueje sasa kama ninaongozwa na Roho Mtakatifu? Jibu ni utaona matunda ya Roho Mtakatifu ukiyaishi. Jibu, utaona matunda ya Roho Mtakatifu ukiyaishi. Baada tu ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaona maisha yako yamebadilika. Kuna aina ya staili ya maisha ulikuwa unaishi, kama ulikuwa mwizi, ulikuwa msengenyaji, unakuta unaacha automatically. Ulikuwa kibaka unaacha, ulikuwa kahaba unaacha. Ndo matunda hayo ya Roho Mtakatifu. Ulikuwa una tabia ya kusema uongo unaacha. Kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuruhusu utende dhambi tena, urudi maisha ya dhambi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kuishi katika mstari na sheria za Mungu, ili unyakuo ukitokea, Roho wako Mtakatifu atakuwa shahidi kwamba nilimtunza vizuri, nilimwelekeza vizuri, nilimsaidia vizuri duniani, ameshinda imani yake, ameshinda vita vyake, na sasa ameshinda, ndio maana amenyakuliwa. Ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, hebu tuone haya matunda ya Roho Mtakatifu ambayo hata mtu akiyaishi matunda haya na ameokoka, mtu atajua kabisa huyu sio yeye, Roho Mtakatifu anamuongoza. Hebu tuone tukisoma Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 25 unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni upendo, tunda la Roho ni furaha, tunda la Roho ni amani, tunda la Roho ni uvumilivu, tunda la Roho ni utu wema, tunda la Roho ni fadhili, tunda la Roho ni uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo haya tunaambiwa hakuna sheria. Kwa hiyo kitu cha kwanza, upendo utakuwepo ndani yako. Utakuwa na upendo kwa wengine, utawapenda wengine, utaishi na wengine vizuri, utaweza kuhandle situation vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe bali Roho Mtakatifu ndo amepanda hilo tunda ndani yako, na ili tunda litastawi, litachipua na litazaa matunda. Utakuwa na upendo. Ukiwa na upendo utasaidia wengine. Ukiwa na upendo utashauri wengine. Ukiwa na upendo utahakikisha wengine hawadondoki, wanamfuata Yesu. Upendo, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni pendo. Tunda la pili, utakuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Hata kama utakuwa unapita kwenye mapito, majaribu, furaha itakuwepo na wewe. Hutakuwa mtu yule wa kulialia, kuhuzunika. Ukiona unahuzunika na una wokovu, wewe ni muda wa kulia tu na uchungu ndani. Roho Mtakatifu akuongozi, ama Roho Mtakatifu amekutoka, au Roho Mtakatifu hayupo. Unapopitia mapito na majaribu, kama una Roho Mtakatifu, furaha iweze kuisha ndani yako. Ndio yule ambaye mtu anapita majaribu, lakini akipita barabarani ni kama mtu hakuna tatizo lolote. Kwa nini? Kwa sababu amepewa furaha. Nguvu ya Mungu, uvuvio wa Mungu, uwepo wa Mungu umemfunika pamoja na furaha imemfunika, ndio maana imefurika ndani yake, imejaa. Lakini vile vile atakuwa na amani. Anaweza akawa anapitia kwenye mashambulizi, kwenye vita, lakini ana amani ndani yake, ana utulivu, yani moyo wake umetulia, una amani. Ukishaona una amani pamoja na unapitia yote, una amani, tambua ni Roho Mtakatifu yupo ndani yako anakuongoza. Furaha itakuwepo, upendo utakuwepo, amani itakuwepo, uvumilivu, utaweza kuvumilia mikiki mikiki, majaribu. Wengine mnaambiwa mwache huyo Yesu, mnapitia mapito mengi, lakini mmemng'ang'ania huyo Yesu, mna uvumilivu. Sio wewe unayevumilia, Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kuvumilia. Kazi yake kubwa ni kukusaidia kuvuka majaribu, anakusaidia kukuvuvia amani, utulivu, anakusaidia Kukutia moyo, anakusaidia. Na ndio maana Roho Mtakatifu nakuta nakwambia muda kidogo tu shida yako imekwisha. Mpaka hapo hata kama ulitaka kupaniki, unakuta ile paniki haipo, amani inakuwepo, unapata hata nguvu ya kupiga magoti kuomba, unapata hata nguvu ya kusifu, unapata hata nguvu ya kumwabudu Mungu. Mungu anafurahi hivyo wale watoto wake wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ambaye anasaidia kupanda matunda yake. Tatu, hiyo tunaona hii ya kwanza ambayo ilikuwa ni upendo, pili furaha, tatu amani, nne uvumilivu, tano utu wema. Huyu mtu atakuwa mwema, atakuwa anahuzunika anapoona masikini ana shida, anahuzunika anapoona huyu ana njaa, anahuzunika anapoona watoto fulani hawana chakula, anahuzunika, atatenda wema. Ndio maana mnaambiwa tendeni wema, msingoje shukrani, saidieni mnapoweza, si lazima mshukuriwe. Tendeni wema, kwa kutenda wema huo mmemsaidia, yani ni kama mmefanya kwa ajili ya Bwana. Na mnapotenda wema msitake kujionyesha, mnapotenda wema tendeni wema mkijua kabisa mnafanya kwa ajili ya Bwana na hazina yako ya mbinguni. Mungu anafurahi kwa hiyo. Lakini vile vile fadhili, hawa watu watakuwa na huruma. Yaani mtu atakuwa na huruma, atakuwa na moyo wa kuwafadhili wengine, kuwasaidia wengine. Mtu ana sehemu ya kulala, analala barabarani, hajala hata chakula, unamfadhili, unamsaidia. Ndio maana tunaambiwa kwamba Mungu ni pendo na anapenda tunapofanya haya. Saidieni masikini, saidieni wajane, saidieni wahitaji, wasaidieni watu ambao hawajiwezi, ambao hawa hawawezi kuwalipa baki. Ila tu kitendo cha wao kusema Mungu asante, tayari kwako ni faida kubwa sana katika ufalme wa mbinguni. Lakini vile vile tunaambiwa uaminifu. Unakuta mwingine zamani ulikuwa unapewa hela, hata chenchi imebaki ulikuwa urudishi, lakini baada ya kumpokea Yesu, yani unajiona chenchi imebaki, yani kitendo cha kubaki na chenchi, yani kama unajihukumu, yani kama unasikia sauti inakwambia hapana, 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 mrudishie, hapana, rudisha, usifiche. Ni kwa nini? Kwa sababu tunda la uaminifu limepandwa ndani yako. Ndio maana Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu kupitia haya unapokuwa hauyafanyi, ndio hiyo unakuta mtu kaandikiwa hati ya mashtaka. Angalia, mtu amepewa pesa alitakiwa airudishe, alafu hajairudisha. Huyu mtu akishtakiwa, hati ya mashtaka inaandikwa, na inapoandikwa hati ya mashtaka anashtakiwa, na kitendo cha kushtakiwa huyu mtu ikitokea amekufa, ataona mbingu, anaenda wapi? Kuzimu. Lakini tunaambiwa vile vile upole kiasi. Ndio maana utakuta mtu ni mpole, pamoja na kwamba anachokonolewa, anakuwa na upole, yani anakuwa na jinsi ya kureact, analiakti kwa upole. Ni tunda la Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu ndani yake anamsaidia, anamuongoza. Kwa nini? Kwa sababu tumempa Roho Mtakatifu mwili wetu atuongoze. Kwa hiyo upole, ila upole utakuwa ni upole kiasi. Tunaambiwa muwe na upole kiasi, sio upole uliopitiliza, upole kiasi, lakini ulioambatana na hekima ndani yake. Kwa kufanya hayo, basi unakuta Roho Mtakatifu anafurahishwa ndani yenu, anafurahishwa ndani yetu, na kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mtu utajuaje kama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Utaona matendo yako kuanzia sasa yamebadilika, tabia zako kuanzia sasa zimebadilika, mienendo yako kuanzia sasa imebadilika. Na kwa njia nyingine, ili kujua kwa wepesi sasa Roho Mtakatifu anakuongoza, utaona hata katika maamuzi yako. Kuna jambo unatakiwa uliamue, kuna jambo unatakiwa ulifanye. Kitu cha kwanza, amani itatangulia ndani yako. Mfano, unataka kufanya jambo, unakuta ndani yako kuna ukinzani kwamba hapana, usifanye hichi kitu, hapana, ni moyo wako unahuzunika. Jua kabisa Roho Mtakatifu anakataa, najua kabisa kupitia hicho utakachofanya kuna uharibifu, kupitia hicho unachofanya kuna ukengeufu, kupitia hiko unachofanya kuna hukumu mbele yake. Roho Mtakatifu anatujua kuliko tujijuavyo. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu anajua hapo mbele kuna shimo, lakini wewe kwa macho ya nyama hutaliona. Na kama hutamsikiliza Roho Mtakatifu, basi utadondoka kwenye shimo.
Utanaswa kwenye mitego. Na ndio maana tunaona huwezi mwanadamu ukamkimbia shetani, ukakwepeka na mitego ya shetani pasipo kuongozwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, Roho Mtakatifu ili kujua kama anakuongoza, amani itakuwepo ndani yako, utulivu utakuwepo ndani yako, furaha itakuwepo ndani yako, wema utakuwepo ndani yako, upole utakuwepo ndani yako, uvumilivu utakuwepo ndani yako. Lakini zaidi ya yote, katika masuala ya kimaamuzi, katika masuala ya mfano mtu anataka kufanya jambo kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya maisha yake, inabidi afanye uchaguzi. Anapoingia kwenye maombi, anapoweka chaguzi mbili, alafu chaguzi moja anapoisoma na anaona kabisa kwamba moyo wake umetulia, kuna amani, ni kwamba Roho Mtakatifu kaweka tiki, kapitisha hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, hivi ndio baadhi ya viashiria vyake ambavyo kupitia hivi unajua kabisa sasa kweli nina Roho Mtakatifu. Lakini kwa kumkiri tu Yesu, Roho Mtakatifu unaye ndani yako. Ila sasa huyu Roho Mtakatifu mchochee basi aonekane nje. Ndio maana siku ile nilitolea mfano nikasema maji yanaweza yakawa yamemwagika, alafu hapo palipomwagika kuna nyaya ya umeme imechunika. Lakini mtu akisimama akiangalia ile nyaya na ule umeme, anaweza asijue kabisa yale maji kama yana shoti ya umeme. Anaweza asijue. Lakini huyu mtu ni mpaka aende akaguse na kidole au na mguu apigwe shoti ndio ajue kumbe kulikuwa na umeme. Ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Usipomchochea mtu wa nje, mtu akikuangalia tu ajui kama una Roho Mtakatifu. Japo ni wachache sana wale wa rohoni, wa rohoni sana, wa rohoni ambao na wao Roho Mtakatifu ameshiba ndani yao. Akimwangalia mtu anaona kabisa kwamba huyu ana Roho Mtakatifu bila hata kusema, anajua huyu ni mwenzangu ana Roho Mtakatifu. Ni kama mtu akiwa mchawi, alafu wewe uliye na Roho Mtakatifu ambaye umejazwa Roho Mtakatifu kikamilifu na unajua kujua sigino na saini mbalimbali. Ukimwangalia mchawi unaona kabisa katika paji lake la uso, unaona alama ile ya uchawi, unaiona 333, unaiona. Roho anakufunua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ili kujua kama anakuongoza, utaona haya matunda yake unayaishi katika maisha yako. Ndio maana watu wanaishia kusema, jamani huyu, kweli wokovu wake tunamshukuru Mungu tu, bora ameokoka, maana zamani huyu alikuwaga kibaka, lakini sasa hivi amekuwa mpole. Embo mwangalie, amekuwa mwema, amekuwa mtiifu, amekuwa mvumilivu. Yani kwa kweli ni Roho Mtakatifu ndo anakusaidia hivyo, ndo kapewa jukumu la kukuongoza uishi hivyo. Sasa tunakuja kipengele cha pili. Je, wasionena kwa lugha hawana Roho Mtakatifu? Narudia, je, wasionena kwa lugha, ambao hawaneni kwa lugha, hawana Roho Mtakatifu? Jibu ni hapana. Hata wasionena kwa lugha wanaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo kwa wote wanaonena kwa lugha na wasionena kwa lugha. As long as hawa wote wawili wamemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamempokea Roho Mtakatifu yupo ndani yao. Ila sasa huyu anayenena kwa lugha amebatizwa ubatizo wa moto. Ndio maana Yesu alisema, Yohana aliwaambia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yule ajaye nyuma yangu anayekuja, huyu hatawabatiza kwa maji kama mimi, huyu atawabatiza kwa moto. Ndio maana Yesu ukimkiri yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaona kujituma kwako. Huyu mtu anasoma neno langu, huyu mtu anaishi maisha ya utakatifu, huyu mtu ameiacha dhambi, huyu mtu kweli katika moyo wake amemimina, akienda kuniabudu ananiabudu katika kweli. Huyu mtu kwa kweli hapana, acha nimbatize ubatizo wa moto. Ndio maana unaambiweje, Roho Mtakatifu kumpata ni rahisi, ila sasa huyu Roho Mtakatifu nguvu zake kuonekana ndani yako ni lazima ujitume, ni lazima ujitume, ni lazima ugharamie. Ndio maana Baada ya Roho Mtakatifu kubatiza au kukubatiza kwa moto, yani Bwana kukubatiza kwa moto au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ukianza kunena kwa lugha, ndiyo matendo sasa ya miujiza unaweza ukaanza kuifanya, kama uponyaji, kuponya wagonjwa. Huwezi ukaponya wagonjwa bila ujazo wa Roho Mtakatifu, tena wa moto wa Roho Mtakatifu. Maana moto wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo inakuwa ndani yako. Hii nguvu inakuja kudhihirika mpaka mwilini. Ndio maana mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea uponyaji. Angalia Yesu alipokuwa amezaliwa. Toka amezaliwa mpaka anakuwa, kabla Yesu hajabatizwa pale Jordan, kuna miujiza yote alifanya? Kuna wagonjwa wote walioponya? Alianza miujiza baada ya kubatizwa pale Jordan. Roho wa Bwana aliingia ndani yake. Tunaona Roho wa Bwana alishuka toka mbinguni, aliingia ndani yake katika ulimwengu wa roho, na kuanzia pale Roho alimuongoza. Tunaambiwa baada ya Yesu kubatizwa, Roho wa Bwana alimuongoza ili aende akajaribiwe. Roho alimuongoza. Kwa hiyo hata sisi tunapobatizwa kwa moto, Roho wa Bwana anatuongoza. Na angalia kuanzia pale baada ya majaribu, Yesu alianza kufanya miujiza mingi. Alipita katika maeneo mbalimbali akifanya miujiza, akiponya wagonjwa. Ni baada ya kubatizwa ubatizo wa moto, ambao huu ni moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sisi tunaambiwa kwamba wanaonena kwa lugha wana Roho Mtakatifu ndio, ila hawa sasa wamebatizwa kwa moto Bwana. Maana unapokea Roho Mtakatifu sawa, lakini ishu inakuja kubatizwa kwa moto, ambaye Yesu yeye mwenyewe ndio anakubatiza kwa moto. Ndio ile mtanena kwa lugha mpya, mtaongea kwa lugha mpya, ndio ile unanena kwa lugha. Ni lugha mpya ambayo ile ukinena ni unaongea na ufalme wa mbinguni. Ndio maana ile kunena kwa lugha, ukiomba kwa kunena kwa lugha, shetani haelewi unachoomba. Ni unaongea, yule anenaye kwa lugha anaongea na Mungu direct. Ndio maana tunaambiwa ombeni sana Mungu au Bwana awabatize ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Maana kubatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, maombi yako unapoomba yanakuwa na nguvu, kwa sababu si wewe unayeomba, bali Roho wa Bwana aliye ndani yako ndiye anayeomba. Ndio maana mtu asiyebatizwa ubatizo wa moto unakuta kufanya miujiza, kuponya wagonjwa inakuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ile ya Roho Mtakatifu sasa ya kufanya hiyo miujiza inakuwa bado haijatimia ndani yake. Ila tu wanaonena kwa lugha na wasionena kwa lugha wote wana Roho Mtakatifu. As long as umemkiri Yesu, umempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunza vazi lako, jiweke tayari ukijua kabisa na wewe Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Parapanda ikipigwa utasikia sauti na wewe utanyakuliwa, kama umeishi na umetunza vazi lako kama taifa takatifu. Kwa hiyo tunaona hapa, ili sasa huyu Roho Mtakatifu uliyempokea aweze kujaa ndani yako. Huyu Roho Mtakatifu uliyempokea aweze kujaa ndani yako mpaka sasa inafika wakati Bwana anaona kujituma kwako, anasema hebu ngoja nimbatize tu kwa moto huyu binti yangu, nimbatize tu kwa moto huyu kijana wangu, nimbatize tu kwa moto huyu mtoto wangu. Bwana anaangalia, je, baada ya kumkiri yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha, kuna chochote unajishughulisha kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni? Je, unajishughulisha kumtafuta Bwana zaidi ili Roho huyo aliyempokea ndani yako akusaidie kumfunua Bwana zaidi, ili umjue Bwana kwa undani zaidi? Na huyu Bwana sasa, maana utakuwa unatafuta uso wake, utamjua zaidi, utafunuliwa zaidi juu ya huyu Bwana. Na baada ya kufunuliwa zaidi, ndio huyu Bwana ataona mwanangu amejituma, mwanangu ana deserve, mwanangu acha nimbatize ubatizo wa moto. Kitu cha kwanza, unatakiwa ujiepushe na maovu. Ndio maana unakuta wengine wamempokea Yesu sawa, wamebatizwa na Roho Mtakatifu sawa, ndio ubatizo kama awamu ya kwanza, lakini bado wanaishi maisha yale yale ya dhambi kama zamani. Wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanafanya ulevi, wanaenda kwenye mabaa. Mwisho wa siku Roho Mtakatifu anazimika, anazimika, anazimika na anakuacha. Ndio wale ambao unakuta wapo wengine majina yao yaliandikwa mbinguni lakini yamefutika. Kwa nini? Kwa sababu wamerudi kwenye maisha ya udunia, wamerudi kwenye maisha ya dhambi tena. Lakini pia tunaambiwa lazima Ili Bwana akubatize ubatizo wa moto, aone kweli huyu mwanangu ana deserve. Uwe ni muda wote, mara nyingi unapenda kufanya toba. Hata kama Mungu anajua tunaishi katika dunia ambayo sio nyepesi, dunia ambayo ni chafu. Unapoona umekosea, tubu. Tusiwe na mioyo migumu, tutubu. Unapoona umeteleza, tubu, nenda mbele za Mungu. Bwana, ninatubu, nimefanya hili kwa ujinga na upumbavu, ninatubu, naomba nisamehe. Mungu anakusamehe. Na kitu kingine, Mungu anapotusamehe na sisi tunapaswa tusamehe wengine. Usipomsamehe mtu alafu unaenda mbele za Mungu unaomba, Bwana naomba nisamehe, ni kelele mbele za Mungu. Ndio maana mnaambiwa ndugu yako anapokuja msamehe 7 mara 70. Kwanza anza kumsamehe ndugu yako na Mungu wa mbinguni atakusamehe. Sasa unapokuwa ndugu yako hutaki kumsamehe, mwanadamu mwenzako hutaki kumsamehe, je, huyu Mungu wa mbinguni usiyemuona kwa nini akusamehe? Kwa hiyo tunapaswa tujitahidi sana kuishi hivi maisha ya kusamehe wengine ili kumuondolea mshtaki hati za mashtaka na uhalali wa kutushtaki, ili kupitia hiyo tujitengenezee vazi letu la wokovu liwe jeupe muda wote, ili parapanda ikipigwa tupate kunyakuliwa. Na mwisho, neno la Mungu. Neno la Mungu, kupitia kusoma neno la Mungu unamsaidia Roho Mtakatifu azidi kujifunua zaidi. Roho Mtakatifu kuzidi kufuta zaidi giza ndani yako, kuacha nuru. Maana tunaambiwa neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu anavyojaa ndani yako ni kwamba Mungu anazidi kujifunua, kujifunua zaidi, na anavyozidi kujifunua Mungu anajaa zaidi. Ndio unakuta mtu anabatizwa ubatizo wa moto, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa eneo ambalo ndani hakuna neno. Kazi yake ili aje ubatizwe ubatizo wa moto, anahitaji neno. Ndio maana ili anapoomba Roho Mtakatifu anaomba, anaomba, anaomba neno la Mungu, anaomba, anaomba, anaomba neno la Mungu. Sasa kama neno lalipo, Roho Mtakatifu aje ndani yako, abatizwe, akubatize ubatizo wa moto kwa ajili ya nini? Ni kama mtu anaomba gari. Unampa gari sawa, lakini alitembelei gari. Ndio kwanza yupo bize tu anatembea kwa miguu, gari kalipaki tu hapo miaka na miaka. Uliliomba la nini? Ndio maana Mungu anaangalia pia. Unataka Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Kama unaomba kwa nia nzuri, ili Bwana niweze kufungua wengine, ili Bwana niweze kuponya wengine, ili Bwana niweze kuwaleta wengi niwafungue na mateso ya yule adui shetani, Bwana anafurahi. Umeomba kwa ajili ya nia nzuri kabisa, Mungu anakupatia, lakini anaangalia neno lake lipo ndani yako, maana Roho Mtakatifu anahitaji neno ili afanye kazi. Je, unaishi matunda haya ya Roho Mtakatifu? Kama unaishi matunda haya ya Roho Mtakatifu, utabatizwa tu ubatizo wa maji, ubatizo wa moto. Utabatizwa tu ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tujitahidi sana, na ndio maana unakuta wale wengine wanaoota katika ulimwengu wa roho wananena kwa lugha. Ni ishara unajulishwa kwamba kunena kwako kwa lugha pako karibu sana, ila kuna kitu kinazuia. Sasa kaa chini, jitathmini, kuna tabia gani au kuna kitu gani katika haya matunda ya Roho Mtakatifu huenda uyaishi. Fanyia kazi. Huu ukuta utavunjika na utajikuta kunena kwa lugha kunadhihirika mwilini, utaanza kunena kwa lugha. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya somo la leo. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tazama watoto wako Baba, wengi wanahitaji ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu kama ahadi ambayo Bwana uliitoa. Utatubatiza kwa moto, na anayebatiza ni wewe Yesu Kristo. Maana Yohana alisema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo ajaye atawabatiza kwa moto. Bwana Yesu, tazama wapo watoto wako wengi wanaohitaji kubatizwa kwa moto. Baba, naondoa kila vizuizi, kila kuta zilizosimama mbele zao, natumia nyundo ambao ni neno la Mungu, napiga na kuvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawafungua sasa, naachia nuru yako ikatawale katika maisha yako. Nuru yako ikatawale katika maisha yao Bwana. Nuru yako, nuru yako ikatawale katika maisha yao. Baba, matunda hayo ambayo Roho Mtakatifu anajidhihirisha ndani yao yakajae ndani yao, Ili Bwana kupitia matunda haya Baba ukapate nafasi, ukapate uhalali wa kuwabatiza ule ubatizo wa moto, ili Bwana wanapoingia kwenye maombi wakaombe wakiongea na wewe Mungu direct, maana yule anenaye kwa lugha anaongea na wewe Mungu direct. Sante Mungu wa rehema, ninamfunika kila mmoja mmoja na achia damu yako ikamfunike na moto wako, moto wa Roho Mtakatifu ukamzingire yeye pamoja na nyumba yake. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.